Jina naitwa Fatma Abubakari Mwassa, mkuu wa mkoa wa Morogoro. Nitumie fursa hii kuwakaribisha sana Morogoro. Kwa niaba ya wananchi na hususan wakulima wa mkoa wa Morogoro, tumefarijika sana kwa ziara yenu, kwa sababu sisi ni miongoni mwa wanufaika wakubwa sana wa ruzuku. Mkoa wa Morogoro ni wa pili kwa ukubwa Tanzania ukifuatia mkoa wa Tabora. Tuna eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 73,039. Unaweza kuona ni eneo kubwa sana, lakini pia kwa population tuna idadi kubwa ya watu. Sisi kwa idadi ya watu tunashika namba 4 tukiwa na wananchi takriban milioni 3 na laki 1. Lakini kwenye sekta yenyewe sasa hii ya kilimo sisi tunashika namba 4. Kwa hiyo tuko kwenye G5 ya wazalishaji wakubwa wa chakula Tanzania. Ni mkoa wa 4, lakini tunaongoza, ni wa kwanza kwa uzalishaji wa mpunga. Tunazalisha dabo ya mkoa namba 2 unaotufuatia. Lakini pia ni wa kwanza kwa uzalishaji wa miwa. Tunashika nafasi ya 6 kwa uzalishaji wa ndizi na nafasi ya 12 kwa uzalishaji wa mahindi. Kwa hiyo kwenye kilimo sisi ni wakulima wakubwa, tunatajwa kwamba ni wakulima wakubwa kwa maana ya kwamba kati ya idadi hiyo ya watu ambayo nimetaja, asilimia 65 ya nguvu kazi ya Morogoro inategemea kilimo.
Uko chini ya milima na mabonde ya mito, Moro yamejaa. Morogoro mjini petu kweli yapendeza. Uko chini ya milima na mabonde ya mito, Moro.
Tumejipanga sana kuongeza uzalishaji kwa maana ya kwamba tunakusudia kutoka kwenye hiyo namba 4 ya kilimo turudi kwenye namba 1 au namba 2. Kwa nini? Kwa sababu kama ambavyo mmeona tuna eneo kubwa la kilimo. Actually kwenye eneo la kilimo tuna hekta 960,000 za kilimo, na kwa sasa tumeongezewa sana fedha za umwagiliaji. Tuna skimu 39 tukichanganya ambazo zimeshaendelezwa na ambazo hazijaendelezwa, lakini mwaka huu wa fedha peke yake tumeongezewa shilingi bilioni 15 kwa upanuzi wa skimu, na mwakani tunatarajia kupata fedha nyingi zaidi. Lakini Mheshimiwa Rais amerudisha mashamba 68 kwa ajili ya kuyarudisha kwa wananchi, mashamba makubwa yaendelezwe kwa kilimo haswa kwa vijana. Kwa hiyo linapokuja swala la ruzuku, sisi tunaona ni fursa kubwa sana kwa wakulima wetu, na wakulima wamelipokea kwa furaha na faraja kubwa sana. Tunaomba shukrani za kipekee kabisa zimfikie Mheshimiwa Rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, kwa kuweka dhamira ya dhati ya kuwaendeleza wakulima, hususan wakulima wadogo, na ndio ambao haswa ni walengwa kwenye jambo hili au mpango huu.